5, 6 na 7 wa Wathesalonike wa kwanza inasemaje?
Wathesalonike wa kwanza 5:6-7 inasema, basi tusilale usingizi kama wengine
Aha. Naam. Hiyo Biblia inasema kwamba tusilale usingizi kama
wengine
wengine, kumaanisha kuna wale wangu wanalala.
wanalala,
Wacha tuangalie wale wanalala. Wanalala saa ngapi? Soma mwalimu wangu.
bali tukeshe na kuwa na kiasi, maana walalao usingizi hulala usiku
Aha. Naam. Aha. Walala usingizi wanalala saa ngapi?
usiku.
Sasa ukiona mtu amelala eti ni usiku wake, funika yeye taratibu atalala. Tumeelewana?
Naam,
Si wale wanalala usiku.
naam,
Na ukiona mtu analala saa hii, kumaanisha ni usiku kwa funika yeye.
kwake.
Funika yeye. Tumeelewana hapo, si kweli? Eh?
Naam.
Funika yeye vizuri, kwa sababu ukiona mtu analala katika nyumba ya Mungu hajajua ni nini ambacho kilimleta na hajajua alikuja nini. Mimi siwezi kuambia ukuwe your brother's keeper akilala, siwezi kuambia hivi. Unakuwa your brother's keeper akilala, unakuwa your brother's keeper mkiwa mko kwenye mwendo. Sasa yeye amelala, hiyo mwendo unaenda saa ngapi? Sasa mimi nimekupea ushauri tu mdogo. Funika alale, kwa sababu ameamua ni usiku wake. Nisaidie kwanza tunapoenda kuanza sermon ya leo. Na unajua ukisoma Testimony for the Churches volume 5 265 paragraph 2, kuna mambo ambayo yanatajwa pale. Kwanza hiyo topic hapo juu imeandikwa behavior in the house of the Lord. Sasa kuna zile behavior watu wamezoea wakiingia hapa zimekuwa za kawaida. Mwalimu wangu kwanza naomba hata usome tu hiyo kwanza kabla hatujaanza.
Testimony
Testimony for the Church, kama sijakosea volume 5. Kuna jambo ambalo mimi nimeliona, itabidi niliseme. Umefika mwalimu wangu? Ni hiyo?
Testimony for the Church volume
I think ni volume 5. Kama sijakosea ni volume 5.
5.1.
Nisaidie 240, 449 I think. 440, 441. 441. 441 alafu usome paragraph number 3. Nasemaje?
Inasema
5T 440 491 paragraph 3.
491 au 441.
491 paragraph 3. 491 paragraph 3. 5T 491 paragraph number 3.
Sasa wacha nifike pale.
Naye amefika. Kuna watu wako na simu na siwasaidii. Mimi nimekuja kugundua kuna watu wako na simu na siwasaidii. Sasa wewe unangoja mwalimu huko afungue na uko na simu. Ufungue.
Nimeshafika.
Nani ako na simu na imsaidii?
Inasema
Wacha kwanza asome alafu nione mwenye ako na simu yenye haimsaidii. Ehe. Inasemaje?
Soma Kiingereza tu.
Soma tu mwalimu wangu.
Inasema, the house is the sanctuary for the family,
Ehe. The house is a sanctuary for the, kumaanisha hata hiyo nyumba yenu yenye mnakaa ni sanctuary.
for the family.
Na ukisikia sanctuary, mahali penye Mungu wako, si kweli?
Naam.
Mahali penye Mungu wako kuna utaratibu wake. Hebu soma mwalimu wangu.
Inaendelea kusema, and the closet or the grove, the most retired place for individual worship.
Nasemaje? Ehe. Twende.
But the church is the sanctuary for the congregation.
The church is the sanctuary for the congregation.
Congregation.
Sasa hivi watu wamekusanyika.
Now,
Maanisha hii ndio sanctuary yetu.
yet.
Ehe.
There should be rules in regard to the time,
There should be rules in regard with the, sio tuko na kengele hapa?
now, the place,
Aha. Place yenyewe lazima tukuwe na sheria
and the manner of worshiping.
and the manner of.
Worshiping.
Haya, soma sasa mwalimu wangu.
Nothing.
Soma sasa 492.1 hapo chini.
Inasema when the worshippers enter the place of meeting,
Aha. When the worshiper, sasa sikia, ukiingia hapa,
they should do so with the decorum, passing quietly to their seats.
Kwa passing quietly.
To their seats.
Lakini mwingine atakuwa anavuka anapiga kiti huku, piga kiti huku. Ndugu yangu, pita taratibu, hatutaki kelele za viti tafadhali. Sio mimi nimesema, testimony.
If there is a stove in the room, it is not proper to crowd about it
Hiyo wameelewa, twende.
in an indolent, careless attitude.
Twende.
Common talking, talking, talking,
Common. Common. Nani ataelewa hiyo?
kuongea ovyo ovyo,
Twende. Na mwenye ako na mtoto, sio mtoto anaweza fanya ukose baraka.
kuongea kwa kawaida, mazungumzo ya kawaida, common talking,
Uchunge sana mwenye ako na mtoto. Soma mwalimu wangu.
whispering, whispering,
Whisper. Hapo tumefikiwa.
and
Kunong'ona. Sama linaendelea, mafundisho yanaendelea, lakini wengine wameinama.
wanaonezana.
Unaonaje hapa? Akasemaje? Testimony imekataa hiyo.
And laughing should not be permitted in the house of worship.
And
Laughing should not be permitted in the house of worship.
should not be permitted. Nimeona hapo Deacon ni kama hajaelewa. Deacon hujaelewa? Oh, uko sawa na hiyo? Sasa hiyo ndio nilikuwa niseme kwanza kabla hatujaanza. Wacha Mungu akatuongoze, si ndio?
Naam.
Mimi nikiona mtu nitakuja tu na hii koti yako nifunike alale. Sasa nisaidie hiyo Wafilipi 3 mstari wake ni 12. Wafilipi 3:12. Na tafadhali naomba msikize vizuri. Naomba unisikize vizuri.
Wafilipi 3:12.
Naam.
Nifike pale. Inasema Wafilipi 3 mstari wake ni wa 12.
Inasemaje?
Inasema, si kwamba nimekwisha kufika,
Naam. Huyo ni Paulo anazungumza sasa, anajizungumzia yeye mwenyewe. Na katika ule ujumbe pia na sisi unatuhusu. Anasema kwamba sio kwamba nimefanyaje?
nimekwisha kufika
Sio kwamba nimekwisha kufika.
au nimekwisha kuwa mkamilifu,
Ameongeza lingine akasema ama nimekwisha kuwa.
mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeishi kuwa na Kristo Yesu.
Twende. Naam. Anasema bali nakaza tu mwendo nikaweza kufikia lile ambalo. Kwanza hebu rudia mwalimu wangu pale penye nasema ninakaza mwendo, usikie.
Inasema
Hata kuna wengine tangu walipolipokea neno wakasema, ah, nishakuwa mwana matengenezo, wacha nitulie. Wacha tuone Paulo alitulia. Hebu soma. Anasemaje?
bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Naam.
Ndio inafika.
Anasema kwamba yeye anakaza mwendo kwa ajili ya lile ambalo Kristo amefanyaje? Alimpa. Paulo alipopewa ufunuo ama neno la Kristo, yeye kile kitu anaomba anasema si kwamba nimefika ama si kwamba nimekamilika, lakini nakaza mwendo kwa lile ambalo nimepewa.
Tumepewa. Kwa hiyo ujumbe ambayo lazima tumepewa, lazima tuwe na uchu wa kulijua zaidi, ndipo tukaweze Yesu atakapo. Kwa Paulo anaelewa kwamba atakayemkamilisha ni nani? Ni Kristo. Lakini tatizo letu sasa, wacha tukaangalie, na mbona Paulo anasema sijafika? Na mbona anasema sijakuwa mkamilifu? Kuna mambo ambayo yanafanya Paulo aseme kwamba sijakamilika, na kuna yale ambayo yanamfanya aseme kwamba kweli mimi pia ndio katika ule mwendo na ninang'ang'ana mpaka nifikie huo kulingana na habari ambayo Kristo alinipa.
Yakamilika.
Wale tukachunguze, mbona Paulo alisema kwamba sijafika na akasema kwamba sijakamilika.
Yakamilika.
Alimwangu kwanza ni Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 4, anasemaje? Timotheo wa kwanza 2:4.
Timotheo wa kwanza
2 mstari wake ni wa 4, anasemaje?
2 mstari wake ni wa 4, Biblia Takatifu inasema hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia.
Anasemaje? Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli.
Za dunia.
Si Paulo anasema sijafika na sijakamilika, na anatimiza na kwamba na hakuna apigaye vita atakayejishughulisha na shughuli za wapi?
Naam. Naam. Za dunia.
Za duniani. Kile kitu kimoja ambacho kinafanya Paulo hajafika ni kwamba kuna shughuli za dunia. Wacha asome tu. Shafika tu, tutaingia hiyo ya kwanza. Kuna shughuli za dunia ambazo pia Paulo anasema kwamba yule ambaye anapiga vita ama kwenye mwendo, kwa sababu Paulo anasema sijafika, ninakaza mwendo.
Mwendo.
Katika ule mwendo wake kuna shughuli za dunia ambazo lazima utakutana nazo. Shughuli za dunia ya kwanza ambazo lazima tumekutana nazo hata juzi ni za Krismasi, tumekutana nazo.
Naam.
Kwani ulikuwa unafikiria Paulo anasema sijakamilika na sijafika, ulikuwa unafikiria sasa anajizungumzia? Hata wewe kuna zile shughuli ambazo lazima tu utakutana na, utaenda nyumbani upate ni huko nyumbani penye umeenda kuna kimila inaendelea, si ndio?
Naam. Naam.
Bado katika hizi jamii zetu kuna masuala ya kimila hata yanaendelea, unaona. Lakini Kristo anasema tulipokuwa mataifa tulikuwa na taratibu zetu za ibada. Baada ya kupokea Injili inatupasa sasa tukue. Unajua tulikuwa mzaituni mwitu, ile mzaituni mwitu iliyopandikiziwa ile ya asili, tukaribi ahadi sawasawa kama ile ya asili. Sasa basi hatuwezi tena tukawa tena katika na tamaduni zetu ama katika kawaida zetu za ibada. Ndio maana Paulo anasema bado mimi sijafika na bado napiga mwe. Alielewa kwamba katika hii safari yangu ninapatana na shughuli za Krismasi, si ndio? Na zilikuwa na tulisherehekea, watu walisherehekea. Lakini unaposherehekea, mimi unajua nilikuwa nawaambia watu Krismasi kama jina lenyewe, ila haina shida. Haina shida. Mahali penye shida zinaingilia ni penye mnaingiza Yesu. Ingekaa hivyo tu, lakini Yesu angeingizwa. Yesu amezaliwa? Hapana. Si hata ukisoma AH 477 inasema kwamba wale wote ambao kuna kusherehekea na kuna kuadhimisha. Kuna wale ambao watafanya zile sherehe, lakini kulingana umefanyaje? Wewe unaweza kuwa umezifanya kwenda kujifurahisha, lakini wewe ukizifanya maybe uende uone watu wenye hawajiwezi, wasaidie, hapo roho ya unabii inaweka tiki. Lakini wewe pia umeungana na watu katika ibada hadi mnasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, hapo ndio shida zitaingilia, hapo ndio shida zitaanzia. Ukisoma Amosi 5 mstari wake wa 21, Mungu anasema anasikia sikukuu zenu. Na ukisoma 8:10 inasema nitazigeuza sio maombolezo.
Angalia.
Kwa sababu gani? Hasimuhusu. Sasa usiende katika njia ambayo haimuhusu Mwenyezi Mungu, haimuhusu Mwenyezi Mungu. Kama vile niliona kwa mtandao kimewaka, Waislamu waliambiwa msijaribu kula hizo chakula za Wakristo. Ilikuwa kimewaka huko.
Lakini Wakristo nao si wanakulanga nyama zao zaidi. Kuna Wakristo bado unajua, waje niwaambie. Paulo anasema msikule chochote kilichotolewa sadaka kwa miungu. Unasikia? Sisi Biblia inatuambia vizuri kwamba msikule chochote kilichotolewa sadaka kwa miungu, kwa sababu huwezi niambia Muislamu wakati anachinja ile ng'ombe lazima atataja maneno ya Allah. Allah si Mungu wa kweli. Sasa unaenda kukula hiyo imetolewa sadaka kwa Mungu mwingine na unaabudu Mungu mwingine. Oh, unaona kama haujaingia unazi. Wakristo mwache tamaa. Mwache tamaa. Usingojee tu siku ya hii ukienda kukula. Watu wengine wana saa hizi hana kanzu, wakati ukifika atanunua. Saa hii hana, saa hii anaitwa Moses, saa hizi anaitwa, wacha tuseme anaitwa Philip. Ile wakati ikifika hata Abubakar. Kwa sababu aenda kule. Wacha niachane na hiyo. Sasa tusome ile ya kwanza mwalimu wangu. Timotheo wa kwanza sasa hii ni 2 mstari wako ngapi? Wa 4. Tulikuwa tumesoma wapi? Wa pili. Wa pili tumeona kwamba Paulo alijua kwamba anzie mwalimu wangu 3, 2 3. Paulo alituambia katika wa pili kwamba yule ambaye anapigana vita asijie katika shughuli za nini?
Za dunia.
Za dunia, shughuli za dunia, shughuli za dunia. Sawa sawa.
Naam.
Shughuli za dunia ni mingi kweli. Shughuli za dunia hasa ni mingi. Tuendelee.
Timotheo wa kwanza
2 mstari wake wa 3 inasemaje?
2 mstari wake ni wa 3 inasema, hili ni zuri,
Hili ni nzuri,
nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe,
Twende. Kumbe Mungu naye kusudi lake ni watu wake, watu wote wafanyaje?
Waokolewe,
Watu wote wakaweza kuokolewa, licha ya kwamba tuko katika safari ambayo kweli imejaa miiba, lakini kusudi la Mungu kwamba watu wote waokolewe.
kuokolewa, waokolewe.
Mungu hataki mtu yote apotee, ni watu wote waokolewe. Lakini katika kule kuokolewa, ndugu yangu, mimi nakwambia kuna shida mpaka zitatokea. Hiyo ndio Paulo anasema zitafika. Hata wewe saa hii usijifanye kuwa mkamilifu. Unajua asubuhi tumefunzwa hapa asubuhi, wale walioamka asubuhi kwa morning devotion, na tukapandisha lesson. Morning devotion tumeambiwa kwamba tunaabudu Mungu katika roho na kweli, si ndio? Tulianza watatu, si wengine mlikuwa wapi? Tulianza watatu. Watu sasa tukisema kwamba wengine mumechukulia mafundisho katikati, tutakuwa tumekosea. Na inafaa mchukue yote. Maana mnatumia vibaya. Mnatumia vibaya. Umemaliza andiko mwalimu wangu?
Namalizia ikisema
Umefika ile?
bado.
Hili ni nzuri.
Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe,
Tena Ambayo yeye anataka watu wote, sisi wote tukiwa hapa, Mungu anataka tufanyaje?
waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Twende Na kupata kujua yaliyo Kumbe ndio okolewe mpaka ujue yaliyo Huwezi okolewa ukiwa kwa uongo.
Kweli. Kweli.
Huwezi mpaka ujue yaliyo kweli. Mwana wangu saidie kitabu cha Wagalatia. Wagalatia inaanzia 14 inasemaje?
Wagalatia 4:14, Biblia Takatifu inasema,
14 Inasemaje?
Najaribu lililo wapata katika mwili wangu.
Anzia hata 12 mwalimu wangu itakuwa mzuri. Ile 12 Wagalatia.
Inasema 12 Wagalatia.
Naam.
Inasema, ndugu zangu, nawasihi, iweni kama mimi, maana mimi ni kama ninyi.
Inasemaje? Naam. Twende.
Hamkunidhulumu kwa lolote.
Safi.
Inaendelea kusema, lakini mwajua ya kuwa naliwahubiri Injili mara ya kwanza kwa sababu ya udhaifu wa mwili.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Ati aliwahubiri Injili mara ya kwanza kwa sababu ya udhaifu wa nini?
Wa mwili.
Kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Kuna udhaifu wa mwili. Unajua Paulo ana hekima kubwa. Anaambia watu mimi sijafika na sijakamilika. Anajua kwamba kuna udhaifu wa mwili.
Wa mwili.
Kuna udhaifu wa mwili. Na ile udhaifu wa mwili kwanza ndiye anasema ni kizuizi kubwa katika maisha ya imani. Hata sisi leo ule udhaifu wa mwili, wacha nikwambie, ndio kikwazo kikubwa sana katika masuala ya kiroho. Hebu soma mwalimu wangu.
Inaendelea kusema, na jaribu lililowapata katika mwili wangu hamkulidharau wala kulikataa, bali mlilipokea kama malaika wa Mungu, kama Kristo Yesu.
Nasemaje? Ehe. Twende. Twende. Ehe.
Inafika hapo.
Soma 15.
Inasema 15, ku wapi basi kule kujiita, ku wapi basi kule kujiita heri?
Nasemaje? Ehe. Naam. Ehe. Ehe.
Maana na washuhudu kwamba kama ingeliwezekana
Kwamba naam.
mungeling'oa macho yenu mkanipa mimi.
Ehe. Anawashuhudia wale watu wa Galatia. Sasa tusizungumzie wale, wacha tuzungumzie sisi wenyewe. Lakini ujue kwamba anaposhuhudia kwamba katika mwili ako na udhaifu, hata huo udhaifu sisi pia nasi tuko nao katika mwili, katika mwili.
Mwili.
Unaona nasikia Paulo anasema kwamba lolote alilolitenda nje ya mwili halikumpendeza Mungu, na lolote alilolitenda lililofurahisha mwili wake halikumpendeza Mungu. Kwa sababu ukisoma 5:16 yeye wa Galatia, usikia hiyo
5:16 Wagalatia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtalitimiza kamwe tamaa za mwili.
inasemaje? Ehe. Enendeni kwa Roho, enendeni kwa Roho, bali hamtazitimiza kamwe tamaa za nini?
Za mwili.
Na Paulo anasema aliwahubiri Injili akiwa na udhaifu wa mwili.
Wa mwili.
Twende.
Kwa sababu mwili inasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho,
Ehe. Mwili utamani kushindana na roho.
na roho,
Mwili unatamani kushindana na roho.
na roho, na roho kushindana na mwili, na mwili.
Roho inashindana na nini? Alafu
Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
tangu hata hatuwezi kufanya tunayotaka, kwa sababu mwili inataka hii, roho inataka hii.
Taka.
Roho inataka mjue Yesu, mwili unataka ukule kanyama. Roho inataka nimjue Yesu, mwili unasema na wenzako wameenda saluni, wanapendeza Krismasi na mimi. Unaona? Unapoangalia roho inasema kwamba nataka nimpendeze huyu Mungu, lakini mwili inasema hapana, wacha niende ninunue kalongi kale kanaitwanga charake yenye kako makoti iko nje, kanaitwa aje? Eh? Zile trouser makoti inakwanga nje. Unfinished. Hiyo ndio jina lake. Eh? Sasa mwili inasema hapana, mimi mpaka nifanane na Jemo. Na roho naye inasema nataka nifanane na yeye.
Yesu.
Unaona? Hiyo ndio shida ambazo Paulo alikuwa nazo na mpaka wa leo tuko nazo. Mwili inasema, roho inasema wacha nimtii mzee wangu katika Bwana. Mwili unasema na hata huyu mzee naye siku hizi anipei pesa mingi, wacha nitaangalia wa kumsaidia. Hiyo sasa ni mwili. Hiyo ni mwili. Na wale nikwambie, wakati utaitikia mwili, wakati sasa utaitikia mwili pap, Yesu anaondoka. Hapa ndio shida zitakuwa. Hata saa hii matatizo yenye watu wako nayo, waliachilia mwili ukafanya kazi mbele ya roho. Lakini ukiachilia roho ifanye kazi mbele ya mwili, matunda yake ni utakatifu. Hata umetanguliza mwili, matunda yake ni uchafu. Na mpaka wa leo itakuteza.
Utateswa mpaka wa leo na mwili. Umemaliza hiyo andiko?
Imeisha.
Unasoma 10 na ngapi? Soma 18.
18 inasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Nasemaje? Mkiongozwa na Roho hamuko chini Yaani wewe unajua wale waambie, ukiongoza na Roho utafanya yaliyo kweli.
ya sheria.
Lakini ukiongoza na mwili utakuwa na hatia ndani ya moyo. Mtu mwenye ako na hatia ako chini ya sheria. Kwa sababu ndani ya roho mwenyewe hata utajishuhudia kwamba niko na hatia, niko na hatia. Wakati umeanza kujishuhudia ndani ya roho kwamba una hatia, jua kwamba uko chini ya sheria. Lakini ukiongoza na roho hautasikiliza kamwe tamaa za mwili, tamaa za mwili. Hebu angalia mwalimu wangu, tamaa za mwili nini? Matendo ya mwili yako hapo chini. 19. Sasa hapa ndio siku hizi Wakristo hata wengine wana matengenezo hawapendi kuzungumza. Msoma usikie.
19.
Inasemaje?
Inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, Ndio haya: usherati, Usherati,
Basi twende. Ya kwanza ni usherati. Ya kwanza ni usherati. Hiyo sasa vijana mjipange. Vijana mwanze kujipanga mapema mapema. Msiwe kama anaitwa Amnoni. Msiwe kama Amnoni. Najua Amnoni alijaribu penzi kwa kufanyaje? Najua saa hizi vijana wa leo hata wana matengenezo. Saa hizi ndiye ajue kwamba mtu amempenda mpaka ashiriki na yeye tendo la ndoa. Ndiye ahakiki kwamba amempenda. Mimi nakwambia wakati utajaribu na hiyo, hata ndio ujue kwamba anakuchukia, baada atashiriki na mtu mwingine tendo la ndoa. Najua hamjanielewa bado vijana. Mnaniangalia kama mfanyaji. Mnanionea iti. Mimi nami nishaona 50. Mapema mapema. Biblia inasema kwamba ongozweni na Roho, hamtasikiliza tamaa za wapi? Za mwili. Na matendo ya mwili ni haya, ni dhahiri. Yaani yanajulikana, yaani hata ukifanya huwezi pita. Yanajulikana tu. Mtu akifanya usherati hapa, anajua mimi nifanya usherati, utapita. Usherati utafanya ndani ya roho, hadi rohoni. Utaifanya tu. Unajua Amnoni alikuwa anampenda Tamari, lakini tatizo hakuwa anasema, mpaka akaanza kugonjeka. Hata hapo ndani kuna kijana anamwangalia mwanadada fulani, anaona huyu naye anagonjeka, lakini hasemi. Ukishindwa kuja tuambie. Sisi tutaenda tukusaidie, tukutumie barua. Ukishindwa tu wewe kuja tu ongea tu hapa na yeye, useme na yeye bwana, mimi kuna ugonjwa unanisumbua. Ugonjwa gani? Hii hata haihitaji kienyeji. Hii haihitaji makaa. Hii inahitaji tu mdomo. Utapeleka barua na kulingana na heshima yenda itaeleweka tu. Usikuwe kama Amnoni mpaka atumie ujanja aseme hapana, wewe kitu fanye, mwambieni akuje kwa nyumba anitengenezee kamkate nikule. Kumbe si mkate. Baada ya mkate kuiva, akaambia watu wote ondokeni, nataka tukule wawili na Tamari. Walikula wakamaliza ile mkate pia. Wakamaliza mkate. Haya, nije jegeni tu. Wacha nikwambie. Uliza hao wazee wenye wako hapa. Uliza hao wazee wenye wako hapa, ninyi vijana. Kwa nyinyi ni vijana lakini mko na experience kushinda wazee wenyewe.
Hata ukitaka uulize mzee mpaka mzee atashtuka na historia yako. Lakini uliza wale ambao kwanza, wale ambao tulitangulia wenye tulikuwa Misri yenyewe ya ukweli. Unajua kuna wengine walikuwa hii Misri ya juu juu. Wengine tulikuwa tumezama ile Misri yenyewe ya kweli. Tuulize tulipata faida gani? Tuulize tulipata faida gani? Hata tulikuwa hata naomba Mungu at least. Yaani Mungu akupee ukweli vile umepata kwa hii umri yako. Mimi naweza kujifunza Bwana. Hai. Bahati mbaya sana niko 16. Lakini uzuri huwezi tendeka. Yaani bahati mbaya tu sasa hivi nimerudi 16 years. Vile nilikuwa zamani. Ndugu yangu, nikuwe kama sasa hivi Ezekiel yako hivi. Yaani sasa hivi naweza fanya kazi ya Mungu mpaka nikufe. Naweza fanya kazi. Yaani si kwamba Mungu amenijalia nikiwa nimechelewa. Hapana, ni wakati wa. Lakini wewe wakati wako umekuja wakati mwafaka. Tumia hiyo nafasi vizuri. Tumia hiyo wakati mzuri. Usipeleke unabii mbele, inafaa utimize unabii mwingine. Usipeleke unabii mbele. Usifike kwa Roma na umeng'oa Nebukadneza. Hujaona Nebukadneza. Anzia Nebukadneza utafika tu kwa Roma. Umesoma? Tumekuwa tumesoma gani?
Inaendelea ikisema
Inasemaje?
uchafu, ufisadi,
Uchafu, ufisadi,
ibada ya sanamu, uchawi, uadui,
Twende waadui hapo. Haya tuzungumzie waadui.
uadui.
Waadui. Wewe bado saa hii uko hivi, saa hii wewe ni mwana matengenezo na wewe ni adui wa mtu kimwili. Inafaa ukuwe adui wa mtu kiimani, sio kimwili. Kimwili inamaanisha kwamba ona kila mtu kuwa ndugu yako kwamba anafaa. Lakini kiimani farakaneni kabisa. Lakini kimwili usikuwe na adui tafadhali. Usikuwe na adui. Kwa sababu hiyo ni matendo ya mwili. Ukiona mtu ako na adui na mtu, yeye bado anaendelea kutimiza matendo ya mwili. Kwa hiyo wakati umefika, ile ukweli uko nayo kidogo ikusaidie. Unaweza tarajia kubwa na mimi ndio. Unaweza tarajia hiyo ukweli nyingine kubwa na hautaingia pale. Tumia hii kwanza yenye umepewa. Tumia kwanza hii ukweli umepewa kidogo kwanza. Utasaidika. Kama yule mwanamke wa Sarepta, sio? Aitumie hiyo ukweli amepata kidogo kabla ile nyingine itakuja. Lakini wewe unataka upate ile nyingine na ile ya kwanza haujaitumia. Kitu ya kwanza katika mambo ya imani mpaka ujikane mwenyewe. Usipojikana ndugu yangu, tutaimba Danieli ngapi, tutaimba Ufunuo ngapi, lakini utakuwa zero. Utakuwa zero. Na ndio maana unaona watu, mtu akifika hapa akiwa amalizi mwezi asharudi. Hajajikana mwenyewe. Jikane kwanza ujue nini ambacho unatafuta. Wale wanafunzi wa Yesu ambao walimfuata bila kuelewa Yesu anaenda wapi na bila kuelewa Yesu anafundisha nini, hawakuandamana yeye. Walikufa roho njiani. Kwa sababu gani? Hawakujikana. Wangejikana mapema, wangemwelewa Yesu. Walikosa kumwelewa kwa sababu walikuwa bado wanamfuata na nyuma kuna mambo wameshikilia. Nawaambia wana matengenezo, tumetoka Misri kweli. Najua lesson nimekuwa hapa asubuhi, kwa vile wajaji walikosa kuelewa. Lesson imekuwa hapa asubuhi, watu walipotoka Misri walipewa ujumbe. Ile ujumbe waliopewa Mtumishi wa Mungu Musa akafa. Alipokufa, Yoshua akaambiwa chukue ile ujumbe yenye Musa alipewa endeleza. Lakini anapoambiwa kwamba kuna wale ambao mko nao lakini si wenu, hawana nia yenu, hamna nia moja nao, hao ndio watakao wakosesha. Kuna watu bado miongoni mwetu tukiwa hivi, unajua wakati watu wanatoka Misri hawatoki hapa Israeli peke yao, wanatoka pia wakiwa na Misri ndani, na Misri anakuja na ibada yake, na wana wa Israeli Mungu ameamuru ibada yake. Wanapotembea, wanapofika njiani, wanamwambia Musa, hata na wewe pia, mbona wale wewe ndio unazungumzana na Mungu peke yako na sisi tuko hapa? Walipoanza hivyo, na mimi kila mahali huwa nasema hivi, ngoja nikwambie, wakati utaona roho yako inaanza kuchukia kiongozi fulani, nyuma ujiulize umeanguka. Hiyo tayari ni anguko. Hiyo tayari ni anguko. Wakati utaona utaanza kuona kwamba huyu hapana. Haisi watu wana wa Israeli waliona Musa hafai baada ya kufika jangwani. Wakifika jangwani ukiwa kwenye safari, si ndio? Lakini walipokuwa Misri, Musa akiwaendea, walimuona akiwa mwongozi. Wakati wako Misri, Musa anapowaendea anasema nimetumwa na Mungu niwatoe. Wana wa Israeli wanamfurahia ni mwongozi. Wakati wamefika njiani, wanamuona amewapoteza. Sasa tatizo la leo, wana matengenezo tuko nao. Wakati wanahubiriwa huko nje, wanaona ukweli, huu ni ujumbe wa kweli. Anapofika hapa, anaona amepotea. Nini ambacho kimefanya ambacho uliona kuwa ukweli ukiwa nje, na ukiwa hapo ukaona uongo? Kuna wale ambao wanafanya incitement. Kuna wale ambao wanaambia wana wa Israeli kwamba hapa mtakufia. Lakini malengo ya Mungu alikuwa awaokoe. Kwani Mungu alikuwa na njia nyingine, alikuwa na malengo mengine kutoa wana wa Israeli Misri. Alikuwa njia yao ilikuwa awaokoe. Lakini wao wanasema mbona walitoa katika nchi ya utumwa tukuje kukufia hapa? Kwani Mungu alikuwa anataka kuwaua? Nini ambacho kilifanya wakasema unataka kutuua? Tulikuwa miongoni mwao wana wa Misri ambao waliandamana nao, ambao walikuwa wanawachochea. Hata sisi leo tuko kwenye safari, tuko na wachochezi. Ndio maana Paulo anasema sitafika, sitakamilika, kwa sababu ndani yetu kuna vitu vishawishi ambazo haziwezi kurudi Misri. Kuna wale ambao wanatushawishi hili halifai, hili linafaa. Lakini kwa msaada wa Mungu, wacha niwaambie, adui naye ajifichani. Wakati walifika moto kilieleweka. Wakati wanafika kufika mto Yordani, tulijua adui ni akina nani. Hawakuvuka. Hata wakati wa mapigo saba tutajua adui alikuwa nani. Saizi usisumbue kuangalia nani ambaye amefuata kweli, usisumbue akili. Mapigo saba yatakutambulishia huyu tulikuwa na yeye, huyu hatukuwa na yeye. Kwa sababu na wote wanaoangamia wote ni wale ambao walibeba miungu ya Misri. Hao ndio watakaoenda. Na usikia miongoni mwetu hatuna, tuko nao. Paulo anasema katika ile 13 wa Efeso, anasema hivi, tutakapofikia umoja wa imani ya kumfahamu Yesu. Kumaanisha tukifikia umoja wa imani, hii mambo mengine tuachane nayo. Tuko kwenye safari, lengo letu kumfahamu Yesu. Wacha kusumbua watu. Sijui Ufunuo 17, yule mwanamke hakuwa wakati huo, hakuwa wakati huo. Paulo anasema tufikie umoja wa imani. Hii mambo mengine ni madogo madogo. Lengo letu kubwa ni kumfahamu mwana wa Mungu. Yeye ndiye anayetupa utakatifu. Lakini ndugu yangu, ukijikinai saa hii ukisema kuna jambo umefika, Umepotea. Saa hizi kwanza kufikiria kwamba kuna jambo umefika. Paulo mwenye alipewa ufunuo mwenyewe na Yesu alitia watu moyo kwamba hatujafika, kwa sababu anajua kwamba katika safari kuna shida ziko njiani, kuna watu nitakutana nao wanishawishi nirudi nyuma. Hata pia na sisi leo tuko na watu saa hii tulipokuwa tunawahubiria huko nje tukiwa Misri, walituona tukiwa wakweli, lakini tulipowaleta tukaanza kuwapea chakula cha Waisraeli wakaona hakifai. Waliona kile chakula cha wana wa Israeli hakifai, wanataka wakule chakula chao cha Misri. Na Mungu naye ni mwaminifu, atawapea. Atawapea. Kwa sababu ukisoma Wathesalonike wa pili 2 mstari wake wa 9, mwalimu soma 2:9. Unapoitisha chakula cha Misri utapewa, na sikia matokeo yake. Soma mwalimu wangu.
Wathesalonike
2:9 nasemaje?
2:9.
9.
Biblia inasema ya kwamba
Inasemaje?
Inasema
Soma.
yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli,
Twende. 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 Safi. Kwa hao wanaopotea, kwa sababu walikataa kuipenda nini?
ile kweli,
Kweli. Walikataa kweli. Kweli ilipokuja waliona ni era. Sasa Mungu anasemaje? Twende.
wapate kuokolewa.
Twende.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu,
Kwa hiyo Mungu anawaletea nguvu Mlitaka nyama, kuleni.
wauamini uongo, uongo.
Waamini. Sasa usione mtu amekataa kweli, usifikiria atahubiriwa. Alihubiriwa akakataa, Mungu akamuonga, akamfunika blanketi la uongo, akaendelea kulala. Ni heri ukubali kweli mapema, ungali mjana. Ukubali kweli mapema, badilisha tabia zako mapema, ungali mjana. Usimwangalie Paulo kama Sauli, muone Paulo kama Paulo. Ukimwona Paulo kama Sauli, utarudi nyuma. Kwa sababu Sauli ni muuaji, Sauli ni mzinifu, lakini Paulo ni mtakatifu, ni mchungaji. Usijione kama Sauli, jione kama Paulo. Na usifanye wewe Paulo, matendo yako yaseme wewe ni Paulo. Isiwe uko miongoni mwa watu ambao wanakiri uchaji wa Yesu na uko pamoja nao imani. Watu wa Mungu, hatujafika, tuko kwenye safari, tuko na ushawishi hapa katikati, lakini vile vishawishi mpaka tuvitambue. Sababu Wakorintho wa pili 12:11 anasema shetani asije akapata kuwashinda, kwa sababu hatukosi kushika fikra zake. Kuna fikra ya shetani lazima tuzijue. Kama ameleta kupitia huyo mwanadada, ndugu yangu, epukana mapema. Kama fikra za shetani sio kwa yule jirani yako, sikujue mapema. Ama zile fikra za shetani zimekuja kwa yule mtu ambaye anasema ni wabebe, tafadhali jipange mapema, jipange, jipange mapema mapema. Najua saa hii watu wenye tuko hapa, kuna mambo ambayo watumishi wa Mungu wanapitia. Kuna watumishi wengi wao kwenye imani walikubali ukweli, lakini kile kitu ambacho kinawavuta nyuma ni kitu moja. Anaweza kuwa wakati alikuwa amepokea imani akiwa kwa ndoa, ameshawishi mke wake amini, imekataa. Licha ya kwamba kila mtu ako na safari yake ya imani, lakini akakuvunja moyo. Mimi nakwambia atakuvunja moyo.
Wacha nitafute hiyo quotation alafu nijue vile tutamalizia. Inatoa kwa sababu Bwana Paulo anasema sijafika. Wacha nitafute hiyo quotation. Tuangalie. Watu wasivunjike moyo. Licha ya kuwa maybe kuna mtu ambaye unakaa na yeye na kusaidia katika masuala ya imani, ndugu yangu, usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi yoyote, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuchagua, si wewe mwenyewe uko naye. Na quotation nilikuwa nayo hapa, kwa nasema mambo mazuri tu, imepotelea wapi? Sasa kishawishi kingine chenye Paulo anasema sijafika, mimi nakwambia ni sadaka kwa familia, kwa yule mtu ambaye uko naye. Ni heri kweli wewe, heri Mungu amewasaidia mkiwa wanandoa mnapatikana kwa imani mkiwa wawili. Ni heri. Ni heri. Sasa wale niwaambie vijana wenye hamjapata, wanasema jiko, tafadhali. Hii maneno hii sasa ni out of experience. Unasikia out of experience? Na kana msema inasema experience is the best teacher, ndio? Wale niwaambie, ukijaribu kuwa nje ya imani, nakwambia ile mateso utaona. Kama wale ambao tulikubali ukweli, wengine tukiwa nje bado tunateseka, bado tuna mateso, na wewe usikie ukweli alafu uende. Usishawishike kwa kusema ati wacha nimchukue atakuwa mwana matengenezo. Uongo. Uongo. Usiaje kishawishi useme wacha nichukue huyu msichana anatoka Jumapili atafika kwangu anyoe nywele aache kusuka. Uongo. Sikudanganya. Kwanza atakwambia mimi kwanza wakati unanichukua si kwa hiyo kanisa. Sasa usinisumbue. Na ushakosea Mungu utafanyaje? Na tayari malaika ameandika John and Joy wako na ndoa. Na roho ya nabii inasema ni heri kuvunja uchumba kuliko ndoa. Ni heri uvunje kama uko na mchumba kama huyo, nenda umuongeleshe mapema. Mimi nakwambia kweli, ni heri mvunje huo uchumba. Ni heri na kusaidia. Haya, wazee wananielewa. Mimi nakwambia wazee wananielewa. Hata msione ni kuvumilia, tunavumilia. Hata Samsoni alimpenda Delila. Alimpenda. Na wazazi wakamwambia tafadhali, haukuona msichana kwa ndugu zetu. Tulimuuliza. Lakini alisema huyo ndiye mimi nataka. Nataka huyo yule mrembo. Yule mrembo mwenye bila kujua kwamba fika hii bila chakula inafika fika tu. Alisahau hiyo. Inaweza kuwa fika hii kumbe ni shindano. Ukifika kwako zile dawa Amerika isimamishe. Unamdunga na nini? Na wewe umesahau kula mihogo na mtama. Wale wengine wanashikaga ile ugali ya wiki hii. Naona kama ni uchafu, ati tunakula matope. Kwa hivyo ndugu zangu, vijana mimi nawalilia sana. Wacha nikwambie step moja ya kukolea katika imani. Hebu kwanza nisaidie 31 mwalimu wangu 6 kitabu cha Methali nisikie.
31:10 Methali. Usikie hapo jambo. Hii sasa inaenda kwa vijana.
Methali.
Vijana ndio mko kwa mzigo. Saa hii wacha nikwambie, kama kuna watu wako, unajua saa hii wanandoa wengi saa hii wamefocus zenye wako nacho. Wenye saa hii wako na wasiwasi ni vijana, hajua atashika gani. Ndio maana kuna wasiwasi. Ndugu yangu, kaa kwa wakati wako. Kaa kwa wakati wako, Mungu atatimiza. Ukijikuta wewe mwenyewe unatafuta, utatembea Meru, uende Kilifi, uende Kisii na utaona. Utakuwa unafika huko sema tu, hawa wako huko wote ni wazee kuliko. Wenye wako huko wote, si ati wamechapa, ni wewe mwenyewe unaona, sio Mungu anaona. Ni wewe mwenyewe umefungua macho unaona. Lakini Mungu anamwambia Adamu, mimi niliona hauna. Si Mungu ndiye aliambia Adamu, niliona hauna, na uko na shida. Sasa wewe sasa hivi unaona uko na shida. Kumbe Mungu hajaona ile wakati ulio unaona. Kumbe Mungu angekuonea next year. Leo umeona this year. Unaona aje? Wakati wa Mungu ukifika, mshakosana na mshazaa. Itakuwa aje? Itakuwa aje? Na wale wanadada wenye mko hapa, mkwe wana matengenezo wa kweli. Mkwe wana matengenezo wa kweli. Tafadhali. Isiwe tu hapa katika kanisa nyinyi wana matengenezo, mkifika nje mnakopi tabia za majirani zenu wa ploti. Inafaa jirani yako akopi tabia yako, sio kopi. Mwana matengenezo pia anaambia mume wako, unajua niliona jirani yule mume wake amembaia nguo. Amembaia nguo, mimi pia nataka. Kazi yetu ni nguo ama ni injili? Mzee aache kazi ya injili, aache ati mkutane kwame. Kwa mfano mimi, wacha nitoe mfano wa mimi, si ndio? Kwa mfano mimi, tuko na mahubiri. Nimeona hakuna mafuta ya pesa ya kuweka mafuta kwa generator. Niko na 500. Nikopewa ununue nguo. Hiyo nayo inabidi Mungu atukosanishe. Hiyo nayo inabidi tukieleweke. Wewe ukipata mtu wako kama anahubiri injili, msaidie katika ile injili. Kwa sababu kama ungempata alete jambo lingine opposite, msaidie tu, ungemsaidia akifanya kazi ya Mungu. Kwa sababu unajua watu wako vizuri kwa kutenda mabaya. Wana wa dunia akiolewa na mwanaume mwenye anauza pombe, atakuwa anamkalia kwa duka yake akiuza. Lakini mtu mwenye ameolewa na mchungaji, wacha aondoke tuone kama kondoo asitaenda. Inafaa ashikilie kwa sababu yeye ndiye mdogo wake. Lakini sasa shida tulikuwa na tamaa ya mwili. Tukakosa kujua kwamba tunakuwa na tamaa ya kiroho. Tulitanguliza mwili, ndio maana tunateseka. Lakini Mungu naye uzuri tumelia mbele yake atatusaidia kama wazee. Ama unaonaje hivyo? Kusoma andiko mwalimu wako. Tunazungumza out of experience.
Methali 31.
Hata wengine wenye mnyamaza najua mmezungumza ndani ya moyo, mmesema ni kweli. Kwa hivyo hamjapewa nafasi. Hebu soma mwalimu wako.
Methali 31:9.
10.
10. Nasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Nasemaje? Sasa sikia hiyo swali. Ni mke mwema nani awezaye
kumuona? Maana kima chake chapita kima cha majirani.
Ati kima chake chapita kima
cha majirani. Moyo wa mumewe Humwamini.
unafanyaje? Moyo wa mumewe unafanyaje?
Humwamini.
Kuna wanadada bado wana matengenezo, lakini mume wake hamuamini. Hawezi mwachia ATM, atatoa sote atoroke. Na ni mwana matengenezo.
Akipewa simu, enda na hii simu, enda ulipe kitu uchukue. Anaenda anatoa, anajibu message. Kwa vile sisi sasa unajua ni wana matengenezo, hatunanga shida. Tunalilia ndani ya roho, tukimlilia Mungu. Kazi yetu ni kumlilia Mungu. Mwenye ametenda ako hapo, amekula. Hebu soma.
Inaendelea kusema wala hatakosa kupata mapato.
Inasemaje? Huyo mwanamke mwema hatakosa kupata, na moyo wa mumewe unafanyaje?
Mapato. Unamwamini.
Soma.
Humtendea mema wala si mabaya.
Anamtendea mumewe mema wala sio mabaya.
Mabaya.
Sio mabaya. Saa hizi watoto wako karibu kufungua shule.
Naam.
Mtoto ametoka shule ameambia mama yake, mama, shule tunahitaji shilingi 500. Mama akifika kwa mzee wanahitaji 1000. Na hiyo ndio mtoto amekuja vizuri ameambia mama, kwa sababu mzee hakuangi anaenda kaka. Sasa wakati anafika amepata mama, mama tumetuma shule shilingi 500 tu. Lakini mama akipeleka ripoti kwa mzee ni 2000. Sasa moyo wa mume utakuaminiaje? Alafu yeye ni mwana matengenezo. Sabato kwa hapo unaimba unaenda Sayuni. Sayuni gani? Ni Sayuni gani hiyo tunaenda? Kwa hiyo njia, soma malize.
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Kumbe anamtendea mema siku zote za maisha Siku zote, sio leo, sio siku yenye amekupea tu pesa ya kununua nguo ndio unamtendea mema.
yake.
Mtendee mema hata wakati hana. Wanawake mjifunze kupenda waume zenu kwa hali zao. Kama wakati ako naye anakupa, na yeye amekosa, surudike, umuombee, uombee kwa Mungu. Unajua Mungu pia analetanga watu wale, niwaambie wanaume pia, Mungu pia analetanga jaribu ili ujue mwenye uko naye ako aje. Anasababisha usimamishe kazi wiki moja ili tabia za mume wako zijulikane. Ukiona anamura tu, Mungu anakuonyesha ulifanya the wrong choice. Lakini ukiona wakati hauna, unajua wakati wazee sisi hatuna, tunakuwa inferior. Inferior. Tunakuwa wanyonge. Hatukaangi na amani. Kwa sababu sasa ile ujasiri kwa nyumba wewe ndio unapeanana na hakuna. Hebu sasa malize kusikia kama mzee hana mwanamke anafaa afanyaje, eh?
Inaendelea kusema utafuta sufu na kitani, kufanya kazi yake ya mikono
Inasemaje? Ati mwanamke mwenye anapendezwa na mumewe anafanya kazi yake
ya mikono kwa moyo.
Kwa moyo. Anafanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Kwa moyo.
Akijua kwamba mimi na mume wangu ni mwili mmoja. Anajua hiyo. Kama mzee ako chini, watoto wananitegemea. Wananitegemea. Najua tukiwa makambi siku moja, swala la nini la ndoa liliibuka. Ikawa kwamba mama alikuwa na pesa, kwa hiyo swali nimetoa ya shule. Mama alikuwa na pesa lakini mzee hana. Sasa kwa sababu ni mama anapenda sana mume wake, wakati watoto wanatoka shule wanaitisha pesa, mama anajua kweli mzee hana. Mama alimuita mzee wake bedroom akaongea. Anataka heshima ya watoto wake, bado imani ya watoto kwa baba isipotee. Isipotee. Aliita mzee kando kwa bedroom. Akachomoa 1000 akapea mzee. Mama kutoka nje akaambia watoto, endeni baba yenu awape pesa. Saa hizi wana matengenezo saa hii, anaweza fanya hivyo. Ama anasema baba yenu vile kaa pale kimelala. Lakini kazi yake ni kulala tu. Lakini yule alificha aibu ya mume wake kwa watoto wake. Ndugu yangu, mimi nawaambia hivi, kuna pesa ambazo zinafanya bado hatujafika. Ndio maana Paulo alituonea sisi hatujafika, lakini tunakaza mwendo, lazima tukakaze mwendo tukaufike. Tukakaze mwendo tukafanyaje? Tukaufike. Wacha tusimame na hiyo wimbo 77. Wimbo 77 tunapomaliza.
Wimbo wetu wa kwanza na wa mwisho inasemaje? Bora SDA, karibuni sana tukaimbe tunapomalizia.
Mji wa Zayuni.
Bora sasa.
Wimbo nambari 77.
Ubeti wa kwanza na wa mwisho.
Je, mlinzi ukutani mwa mji wa Zayuni? Three sing.
Je, mlinzi ukutani mwa mji wa Zayuni, habari zake usiku, asubuhi karibu, kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka.
Mwa habari asubuhi kuna kuna tumetazama
Tumetazama ramani, kweli pwani si mbali, twende mbele kwa upesi, tutaona bandari.
tutaona furahini,
Imbeni nyimbo zenu, furahini, imbeni nyimbo zenu.
furahini.
Tumeambiwa katika huo wimbo, licha ya kwamba kuna majaribu, lakini bandari tumeiona. Bandari tumeona licha ya kwamba tuna majaribu. Ni tukase mwendo tutafi. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sana mchana mwema. Umetuongoza vyema katika samani ya leo. Najua kwamba sisi ni wenye dhambi, hatustahili machoni pako, lakini kwa ajili ya utukufu wako Mungu, tazama tunahimidiwa tena. Tunapopambana kwa ajili ya vita ya imani, ukatujalie ujasiri na nguvu itokayo kwako. Uondolee majaribu yote, utuepushe na yule mwovu, tukaweze kuzipiga vita vilivyo vizuri Mungu wetu. Ukitusamehe dhambi zetu na makosa, ili nasi tuweze kukubalika machoni pako. Tunajua kwamba kuna masaibu, tunajua kwamba kuna vita ambazo tunapigana nazo Mungu wetu, licha ya kwamba tumekutumainia Yesu, tunahitaji uweze kutufikisha salama, utusaidie katika njia zetu zote, ukazifanye ziimarike Mungu wetu. Wale hapa ambao wameweza kusikia ujumbe wa mchana wa leo, tunaomba kwamba Mungu ukachochee roho zao na nia zao pia, wakaweza kukujua na wakaweza kukubali, ili wakaige tabia yako, tukatayarishe kwa ajili ya ufalme wako. Na katika jina la Yesu tunaomba na hata kwa imani, amina.
Happy Sabbath. Nashukuru kwa